Nimeambiwa nyumbani kuna mzigo wa takataka upo.
Ndio.
Ya pili Morogoro nimeambiwa kuna mzigo wa takataka ni utoe pale Morogoro ni upeleke wapi? Dar es Salaam. Ya tatu Simba kuingia finali mara mbili.
Finali. Kwa umeumia mara hizi?
Mimi kama mimi Madega kwamba niliwaombea sana dua ndugu zangu kwamba wasiingie robo finali, ni kweli limetimia.
Kauli hapa tumefanana kwa kauli. Cha kutamba sasa hakipo.
Kwa nini yani?
Sehemu ya kuangukia, na ndio maana nimekwambiaje, sasa hivi chochote atakachokifanya Yanga, yani ushindi wao ni sasa kama na mapepo tu, yani wamfunge mtu nane.
Kama kuna mtu yupo ana uwezo kusababisha Simba asichukue ubingwa, anahitaji mchango, mimi nipo. Jamaa mmoja alibeba matakataka kwenye guta aliyaleta nyumbani. Sijajua yule jamaa mpaka leo namtafuta na arabi yake, namtafuta yale matakataka aende akaondoe.
Kauli kila siku nitairudia.
Kila siku unairudia.
Lengo la Simba ni treble, yani makombe matatu ya shirikisho, ligi kuu, CRDB. Haya ni makombe ya Simba.
Kuumiza sana.
Katika siku nilioishi vibaya, siku ile Simba walioingia finali.
Finali.
Kombe Simba akichukua ile kombe, Chagamba sisi watu wa Yanga.
Aliangalia kwenye picha.
Nisi Chagamba, si utampata mtu gani wa Yanga wa kumhoji?
Ni Karimu. Wachezaji wa Simba wote ni wakimbiza ndezi. Hiyo ni kauli ambayo huyu bwana aliitoa hapo, akaja akashindilia nyingine ya kwamba Simba akiingia fainali nabeba matakataka kutoka Mabibo sokoni napeleka Kariakoo narudisha tena Mabibo sokoni. Kwa nini ulitukimbia?
Sijakukimbia Chagamba.
Ulitukimbia.
Chagamba sijakukimbia.
Ulikimbia.
Sijakukimbia Chagamba.
Ilikuwaje?
Kuna majukumu alafu kuna furaha.
Wakimbiza ndezi wako fainali.
Wakimbiza ndezi kweli wapo finali. Mpira una matokeo magumu sana.
So kweli.
Nimeamini katika mpira, ndio maana kuna watu wengine wanazimia. Lakini akifa mzazi mtu azimii kwenye mpira. Haya ndio matokeo ya mpira magumu.
Ambayo amekuumiza sana.
Katika siku nilioishi vibaya, siku ile Simba walioingia finali.
Fainali. Ukasafiri usiku ule ule.
Chagamba sijasafiri, ila katika mazingira niloishi nimeishi katika mazingira mabaya.
Kwa nini?
Sokoni kubaya, Kariakoo kubaya. Chagamba katika mpira matokeo yale ndivyo yanavyotakiwa vile. Ndio maana nimeamini unaweza kuzimia, akifa mzazi uzimii, ila matokeo ya uwanjani unafanyaje?
Ila
Unazimia Chagamba.
ndo ashafika fainali sasa.
Chagamba watu wamefika finali. Chagamba katika kufika finali bado sijamaliza kauli yangu ya kuzungumza.
Hujabeba matakataka kwanza.
Chagamba kubeba matakataka, kuna jamaa mmoja alibeba matakataka kwenye guta aliyaleta nyumbani. Sijajua yule jamaa mpaka leo namtafuta na arabi yake, namtafuta yale matakataka aende akaondoe.
Alikuletea nyumbani.
Aende akaondoe pale nyumbani kwa sababu matakataka tayari ashaanza kutoa wadudu.
Kwa akakuachia nyumbani.
Kaniachia nyumbani. Sasa kila anaokuja kwa sababu Chagamba nilienda Morogoro, nimeambia bwana matakataka umebeba au umekimbilia huku?
Lakini si ahadi yako ile. Kwa Morogoro akakuuliza.
Chagamba nipo Kariakoo siku hiyo sina hili wala hili. Nachagua masuala ya biashara nipeleke Morogoro. Kuna jamaa kaja kunishika, bwana kuna mzigo wako, ukimaliza hapo mzigo wako matakataka ule pale. Sasa nijua Chagamba hii Chagamba ya masuala ya kuzungumza kwenye media kama hivi, 99% wengi wanajua majina, yani wengi wameniambia matakataka, nipo zangu Morogoro na mwaga biashara hivi. Mtu ananiambia bwana ukimaliza kuna mzigo mwingine upo pale wa kumwaga. Chagamba hata nikiwa Morogoro Chagamba hamna siku naishi vibaya kama siku ile kusema kweli.
Kwa hiyo umeteseka. Kwa hiyo umeumia zaidi.
Nimeumia mara mbili.
Ya kwanza
Ya kwanza nimeambiwa nyumbani kuna mzigo wa takataka upo.
ndio
Ya pili Morogoro nimeambiwa kuna mzigo wa takataka ni utoe pale Morogoro ni upeleke wapi? Dar es Salaam. Ya tatu Simba kuingia finali mara mbili, mara tatu nimeumia Chagamba.
fainali. Kwa hiyo umeumia mara hizi mara tatu hiyo.
Ni kweli nimeumia.
Kwani kinachokuumiza hiyo Simba kwenda fainali ni nini?
Chagamba kuna kufanana kwa kauli. Hapa tumefanana kwa kauli. Cha kutamba sasa hakipo.
Kwa nini yani?
Tunazungumza mambo yote, sisi tunakimbia shirikisho tumefika wapi?
Fainali
Finali. Mkane kavaa medali za wapi?
za fainali shirikisho.
Za finali shirikisho. Kwa hiyo tunafikia sasa hapa kuna kutambia kwenda finali. Kuchukua nini? Kuchukua ubingwa. Hapa za Chagamba bora mara 100 tuache kazi zote. Simba ili kombe bora aliangalie kwenye picha.
Ngoja, yani hao ndio makubaliano yenu.
Chagamba hapa sasa kitulokuwepo sasa. Ili sio bora tukae hali watu wa Yanga wote tukae kikao, Simba bora ili kombe. Simba akichukua ili kombe, Chagamba sisi watu wa Yanga.
Aliangalia kwenye picha.
Nisi Chagamba si utampata mtu gani wa Yanga wa kumhoji?
Ni Karimu.
La, sielewi nani si utampata wa kumhoji.
Karimu.
Kwa sababu unavyojua mimi naamini mimi sitokimbia, naamini Tanzania hii tutapunguza baadhi ya watu.
Kwa sababu najua utakimbia.
Mtapunguza baadhi ya watu.
Baadhi ya watu washabiki wa Simba tutawapunguza.
Upande upi? Na washabiki wa Yanga?
Baadhi ya washabiki wa Yanga tutakaa wiki nzima hatutoki majumbani kwa sababu kila ukichungulia mshabiki wa Simba atakuwa nje anakusubiria. Kwa hiyo kitu kilokuwepo mara mia kwanza mimi kuona taarifa jana mechi ya Zanzibar. Nimeona ishara kule kutamu kuliko hapa.
Kule utamu wake uko wapi?
Kule kutamu kuliko hapa. Zanzibar kidogo afadhali Simba Zanzibar Simba haya.
Afadhali yake iko wapi?
Kule dua tu Chagamba, kule hamna Mwamposa wala hamna nani, kule dua. Kule kuzuri. Chagamba kama kuna mtu yupo ana uwezo kusababisha Simba asichukue ubingwa, anahitaji mchango, mimi nipo. Si umeelewa Kiswahili hivi vizuri?
Mchango upi sasa?
Mchango aina yoyote anaotaka yeye, Simba asichukue ubingwa.
Wakisema wakutoe.
Chagamba kutoa na uhai tena Chagamba huko sipo.
Wewe mchango upi uko tayari kutoa?
Chagamba chochote mchango wa kifedha wa chochote anachokitaka, mchango wa kifedha nipo tayari kwa hali hii tunakokwenda nako.
Uko tayari utoe Simba asichukue ubingwa? Wewe ahadi zako ndo zinakuchanganya.
Sio ahadi zinanichanganya Chagamba. Chagamba sio ahadi. Nimeamini mpira lenki.
Mpia renki eh?
Nimeamini.
Kwa nini?
Kwani Chagamba wale watoto hapa mpaka hawajatoboa kwa sababu ya nini?
Kwa nini?
Wewe Yanga hajatoboa kule South Africa kwa sababu ya nini?
Kwa nini? Sasa dhulumiwa.
Alifanyaje?
Haidhulumiwa.
Wale watoto wanafanyaje?
Wanafanya nini kwani?
Chagamba goli hapa umeliona?
La hapa. Sijaliangalia mimi kwa uwanjani ile.
Ulipo wapi?
Uwanjani. Sijaliangalia.
Sasa Chagamba yote tuache naye. Mimi naamini timu zinakutana hizi mbili. Timu zinakutana mbili. Simba ukiona kule kafungwa goli moja, Simba katoka.
Katoka eh?
Goli hili moja tu Simba katoka.
Moja tu.
Sio sitaki matatu wala manne, goli hili moja Simba katoka.
Moja.
Wale wanaocheza nao ni wakubwa wenzao.
Wale wakubwa wenzao.
Wale wanaocheza nao katika lenki wale pia nao wapo vizuri. Wale wanaocheza nao sio wageni mashindano haya. Chagamba pale biashara imekushia pale. Ilobakia biashara imefanyaje? Imekushia. Nilikuwa na wasiwasi sana uwanja ungekuwa upo hapa Taifa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Nilikuwa na wasiwasi nao sana. Lakini uwanja nani wapi Zanzibar? Biashara imekwisha.
Ule kwani ule uwanja wa kwenu au wa kule Zanzibar?
Zanzibar sio wa kwetu. Katika madudu madudu Zanzibar, siku zote uwanja madudu madudu Zanzibar kule hawatakigi. Yaani ule uwanja madudu madudu Zanzibar kule uwanja ule uruhusiwi, si uende ukachimbe hapa, uwanja ukufanya hivi. Yaani kule Simba na Yanga ule uwanja ndio maana hautakigi. Ndio maana hata mashindano haya ya kombe la nini la Muungano Tanzania, Simba na Yanga wanapata mazingira magumu sana.
We Simba na Yanga unamaanisha kwamba nyie wote mna madudu nyie.
Ni kweli, yani Simba na Yanga wanapata mazingira magumu sana kwa sababu gani? Ule uwanja hautakiwi madudu aina yoyote, wala ule uwanja hautakiwi maajabu aina yoyote. Ndio maana katika ule uwanja Zanzibar yote baada Simba kuambiwa, yani baada ya kupata taarifa mechi itawezekana kuwepo Zanzibar, watu wa Simba wote mpaka viongozi wao usingizi hawakuupata.
Wamenyong'onyea. Ngoja kwanza, Madega njoo. Nasikia kwamba toka mmeambiwa kwamba game ni Zanzibar, nyie wote mmenyong'onyea mpaka viongozi wenu. Ni kweli kwanza?
Ya, kiukweli kwa mentality ya kichwani ni kweli tumenyong'onyea asilimia kubwa. Sisi tumezoea sana uwanja Mkapa. Ndio kama ulivyotoka kumuongelea ndugu yangu Bwana Lama. Na so Lama tu, asilimia kubwa mashabiki wa Yanga au kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba nina imani kwamba uwanja Mkapa sasa hivi ndio uwanja unaogopwa Afrika kuliko kiwanja chochote. Mmoja wapo manake anathibitisha ndugu yangu kwamba uwanja ule wao wenyewe tu akili yao manzeti zao kwamba asilimia kubwa Simba akicheza kwa Mkapa, Simba atakifungwa goli tatu na Berkane. Simba ana uwezo wa kuchomoa na anaweza kaongeza na anaweza kafanya chochote kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan kwamba kombe liko uwanjani. Sio, umeelewa vizuri?
Kweli kumbe kwamba hata kama wangefungwa tatu kule kama ni kwa Mkapa zingerudi.
Chagamba na sio mpira sisi tusingeangalia watu wa Yanga.
Msingeangalia.
Ingekuwa unachezeka Taifa, alafu Simba kule kafa goli moja, watu wa Yanga asilimia 99 kwenye mabanda tusingekuwepo.
Angalia.
Ingekuwa unachezeka Taifa, alafu Simba kule kafa goli moja, watu wa Yanga asilimia 99 kwenye mabanda tusingekuwepo. Chagamba kuna vitu vingine lazima uzungumze. Kwa sababu vipi unajua umeona pale Taifa?
Ndio.
Pale Taifa ukikosa matokeo kuna kitu umeteleza.
Kuna kitu umeteleza.
Ukikosa matokeo Taifa, yani sawa sawa Yanga hivyo anakutana na Simba afu uwanja Taifa. Sawa sawa Yanga anakutana na Simba afu uwanja Taifa. Yupo tayari Simba ahamishe hata uwanja usiku wa manane, ila mradi Taifa yake imepangwa.
Bana.
Yes.
Kwanza wanajisikiaje hawa? Toka umefuzu kwenda fainali. Kuna kalika hapa?
Unajua kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa kwamba umeona leo hata Karimu ndo kwanza sasa hivi umeona hata kitambi chote kimeshashuka ndugu yangu.
Mimi nimewaona leo.
Sasa hivi hana kitu chochote, shati sasa hivi inamlegea ile pale.
Limelegea.
Kwamba kila hatua inavyozidi kwenda kwamba ndugu yangu alikuwa anaombea kwamba Simba ataangukia hapa, ataangukia hapa. Na kibaya zaidi kwamba kilichoumiza baada ya robo finali kupangiwa kwamba Simba atacheza na Al Masry nani wale Stellenbosch akacheza na nani na Zamalek. Kwamba pale asilimia kubwa kwamba watu wa Yanga wengi wali akili yao ilikuwa walikuwa rahisi kwamba Simba atakutana na Zamalek. Lakini sasa baada sasa kuona yale matokeo kubadilika, ndio kaona kama kina Lama kama hivyo kukimbia, wakaanza kunyong'onyea, wasiokuwa na kazi wakatafuta kazi kwa siku hiyo.
Wakaanza kunyong'onyea.
Siku umeelewa vizuri?
Huyu niliambiwa alibadilisha kazi.
Ndio maana si umeelewa ndugu yangu. Kwa hivyo wasiokuwa na kazi wakaamua atafute kazi ili sehemu ya kujifichia iwe kama kitu kama hicho. Kwamba nimuombe ndugu yangu Lama kwamba siku zote kuna msemo anasema kwamba mtoto wa mwisho akiomba dua huwa linakuja. Mimi kama mimi Madega kwamba niliombea sana dua ndugu zangu kwamba wasiingie robo finali. Ni kweli limetimia. Sisi watoto wa mwisho asilimia kubwa huwa tukiomba kitu tunapewa na Mwenyezi Mungu.
Afu wakandamizia kweli wewe.
Yes, tumewakandamizia kweli, mwisho wa siku hawafuzu.
Ukasema hawafuzu.
Mimi sio kufuzu. Yaani mimi niliwaambia kwamba msimu unaanza tu wanachukua kikombe chao cha kahawa kule South. Na kuja hapa naambia Karimu, sisi tumezaliwa watoto wa mwisho kwenye familia. Na kuambia Karimu wewe utaboa.
Na hajatoboa.
Na hajatoboa.
Na mpaka sasa hivi ukiangalia sura yake haiko sawa ile.
Chagamba, mimi nikwambia kitu kimoja ndugu zangu, sasa hivi hawana sehemu ya kuangukia, na ndio maana nimekwambiaje, sasa hivi chochote atakachokifanya Yanga, yani ushindi wao ni sasa kama na mapepo tu, yani wamfunge mtu 8, wamfunge mtu 10, yani usikii kitu chochote mtaani. Yani wao wapo kama zero, yani hamna kitu chochote kwenye mtaani. Kwamba yes,
Ngoja kwanza. Kweli kwamba nyie hata mkishinda hamna furaha kweli?
Chagamba tuna furaha kwa lipi labda?
Yaani kwa sababu hawa wako kimataifa.
Chagamba ukiona hawa wamechukua kombe. Wamechukua kombe la shirikisho. Hapo si kila kitu tunachofanya sisi itakuwa kazi bure.
Kila kitu mtachofanya.
Itakuwa kazi bure, lakini hajachukua kombe la shirikisho, yani sisi tufanye kitu hawa waingize mkono. Hawa waingize mkono.
Sasa inayoiti ni ipi?
Wewe umeamka nyumbani kwako umekuja kwa Karimu. Hebu nitoka hapa nenda tembea tembea huko, alafu utakuja kuniambia kesho kutwa bwana kweli iliti kweli ya nini? Ya Tanga kuliko nani ya finali.
Ya Tanga ndio inaiti.
Kuliko ya finali.
Huyu kama tayari.
Nikwambie kitu kimoja Chagamba kwamba asilimia kubwa ndugu zetu walianza kuanzia hatuingizi timu, wanabadilisha mchezo hatuchezi, wamebadilisha mchezo sasa hivi hatuchezi ng'oo. Sio umeiona?
Wameongeza na ng'oo kwa mbele.
Wameiongeza ng'oo. Manake hapa sasa kuna kitu kwamba wao hawaeleweki wanataka kitu gani, kwamba tuelewe hawachezi ng'oo, hawaingizi timu au hawachezi. Kwa maana ukishasema hatuchezi, manake moja kwa moja kwa mimi ambayo tafsiri yangu kwamba nahisi kwamba wapo katikati, tunacheza hatuchezi. Lakini wameshaongeza ng'oo, hawa watu hawaeleweki. Yaani hawa ndio wamegoma kweli ujue. Sisi tunaelewa vizuri ukishasema kwamba ng'oo, yani sisi Waluguru kwa tunasema, yani sisi Waluguru ukisema kwamba mwe, yani mwe baba huyo. Huyo hata kama mfanyeje hiyo imeishia.
Ndio imeishia hapo.
Lakini kitu cha kusema ng'oo, ya roho wewe imeisha hiyo kaka.
Hawa wamekandamizia.
Sio hawa wamekataa kweli. Sasa mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi kataeni kwa sababu kwa sasa hivi sheria hawana. Ila tu itabaki kwamba kila mtu kama anaongelea kwake, kwa sababu mamlaka mwenye mamlaka mpira wake kashasema. Mechi sasa tarehe 18, si ndio?
15.
15, mechi tarehe 15 tuzime. Ndugu yangu asipokuja mimi sinachukua kombe, na nishakwambia Chagamba kwamba mwaka huu target ya Simba kuchukua treble. Hii kauli hebu ielewe kwamba Chagamba ikabu kauli.
Kila siku unairudia.
Kila siku nitairudia. Lengo la Simba ni treble, yani makombe matatu ya shirikisho, ligi kuu, CRDB. Haya ni makombe ya Simba kwa msimu huu. Inshallah mimi nakwambia Chagamba utakuja kunambia. Hivi ushakufikia hawachezi hapa? Mechi tarehe 15 mimi napata nini? Mimi naingiza timu, kinachotokea nini?
Point 3 tunapewa.
3 napewa na 15 zinachinja.
Wewe una uhakika anashushwa daraja huyu?
Huyu kwenye kipengele cha kushusha daraja kwa sababu pointi zake zinambeba, hawezi kushuka daraja.
Ndio sheria inasema, sio pointi.
Hapana, sheria inasema kwamba akiwa na chini ya asi, akiwa na asi ya 15 kwamba huyu mtu anaenda kucheza ligi ambayo anastahili kucheza. Lakini kwa sasa hivi pointi zake ni nyingi zaidi ya 70, si ndio hivyo? Kwamba huyu atake kata 18 au 15 atakuwa mshindi wa pili au wa tatu. Kitu kama hicho. Kwamba huku kushuka daraja haiwezekani. Ila mimi ninachomwambia ndugu yangu atakuwa mshindi wa pili ama wa tatu, ataenda shirikisho. Na huyu mimi nakwambia Chagamba kuna kauli yake alisema kwamba akwambia kwamba sasa hivi kuna misemo mtaani baada ya Simba kufika fainali tuko sawa. Hivi wewe sawa na Simba kweli?
Kwani hamko sawa?
Hatuko sawa.
Kwa nini?
Mimi nimefika mara ya pili.
Hiyo mara ya kwanza sio ile kwa kafukapu.
Kafu kafu, si ndio? Lakini michuano ndio hii Chagamba. Unajua watu wanapotosha, watu tulia. Watu wanapotosha hawa. Hii ndio michuano ndio sasa kama ngoja kwa sasa hivi zamani ilikuwa Azam Sports Federation, si ndio? Sasa hivi CRDB.
CRDB ndio
Kwamba hii maneno tu yanatamka. Kama unavyoona wadhamini kuna Vodacom, tumetoka kwenye Vodacom, tumetoka hatuna mdhamini, sasa tuko kwenye NBC. Kwamba sasa okay, sasa Yanga ana makombe mangapi? Kwa ligi 30 na kitu kama 30, si ndio?
30.
Lakini huko nyuma makombe ambayo jinsi tulikuwa tunacheza, anaye mshindi wa Zanzibar Mshindi wa bara tukikutana ndio bingwa. Sasa je, utatoa hivyo vikombe?
Sasa mtuzungumze mchezo wa kesho, kabla sijaja kwako.
Yes. Yes.
Mchezo wa kesho na Berkane mnatoka?
Mchezo wa kesho na Berkane, imani yangu umewaona na mimi mwenyewe nimewaona pia.
Mimi nimewaona Berkane.
Berkane ni tukiongelea sasa football, Berkane ni sio wazuri ambao kama watu wanavyofikiria. Kwa mimi mtazamo wangu, kwa sababu nimeangalia mechi zao nyingi tu na hususan wale wakiwa hawei, hususan wakicheza na Simba, na ndio maana sasa hivi ukiangalia kwenye takwimu zao wako vizuri kweli. Wale jamaa nilichoangalia ni wazuri sana kwa kutumia nafasi. Wazuri sana mbele. Wale jamaa kweli ukafanya masiala na kuadhibu kweli kweli. Lakini ukija sasa ukiwaangalia sasa jinsi operate kimchezo na jinsi ninavyoiona Simba ilivyo na jinsi kaliba ya Waarabu wakienda ugenini jinsi wanavyocheza. Simba mzee umkalie nyuma. Simba naelewa. Mimi nina imani yote kwa watu uwanja kwa Mkapa. Yaani hiyo imeisha.
Eh?
Uwanja kwa Mkapa.
We.
Wataki wasitaki uwanja kwa Mkapa.
Kwa taarifa ya nani?
Kwa
Kwa taarifa ya nani?
Hiyo taarifa mimi ndo nakupa Chagamba. Ili first born nini? First born wa Kafu ni Simba Sports ndio?
Mnasema je ni malastiboni ndio.
Last born ni Simba Sports. Kwamba hivi ndugu yangu magoli jana kamuomba nani?
Kafu.
Kafu Motsepe, kwamba ile ishaenda kwa Motsepe.
Motsepe.
Motsepe anaangalia, ataita wakaguzi wake siku 7 kabla ya mchezo, atakuja atakagua, watu atashikishwa kilichokuwa chao, bwana ruhusuni mchezo uchezwe hapo kwa Mkapa, maisha yaendelee. Mimi nakwambia Chagamba, mechi ile inachezwa kwa Mkapa.
Ila umemsikia Karimu alichokizungumza.
Nimemuelewa Karimu, na ndio maana nimekwambiaje ile mechi kupelekwa Zanzibar, asilimia kubwa wamefurahi sana watu wa Yanga kuliko Berkane.
Umemuelewa?
Wamefurahi watu wa Yanga kuliko Berkane.
Ni kweli?
Chagamba
Tuanzie hapo, kweli mmefurahi kuliko Berkane?
kupeleka wapi Zanzibar?
Mechi kwenda Zanzibar.
Si uwanja ule, si Tanzania. Kule si Tanzania. Hapa nani wapi kwa Mkapa si Tanzania? Sisi tumefurahi mechi imechezeka Tanzania.
Nyie mmefurahi kwenda Zanzibar.
Ingechezeka Kongo je? Ingechezeka Kongo je?
Wewe umefurahi mechi kwenda Zanzibar?
Mimi nimefurahi Zanzibar, uwanja mzuri.
Basi kwa kweli asilimia kubwa yenu.
Uwanja mzuri, uwanja mzuri.
Haya, unataka kuzungumza nini muda ule unaomba mic?
Chagamba ndio kwa maingi hapa tu nani? TFF ina makombe mangapi Tanzania hii?
TFF
Yaani TFF wana makombe mangapi Tanzania hapa tuseme?
wana Azam Sports Federation, wana kombe la ligi kuu, wanashirikiana shirikisho ambao ndio championship.
La ligi kuu. Wanashirikisho champion. Sasa katika makombe yao ukichukua moja hapo, ukiachana ligi kuu, ukichukua moja hapo maana yake tayari umechukua nani? Umechukua ligi kuu. Yaani kwa mfano umechukua Azam nini, si ndio umechukua ligi kuu?
Hapana. Azam Federation.
Ndio umechukua ligi kuu.
Hapana.
Ndio kipindiko kafu mashindano yao waliofanyaje? Alivyoanzisha. Walikuwa na makombe haya matatu.
Matatu.
Kwa hiyo ukichukua lingine sio umechukua ile linginewe. Tueleshane, tuache mambo hayo.
Sawa.
Sawa, tunazungumza ili wanacheza finali. Chagamba, Simba ukiona akachukua finali. Simba ukiona akachukua kombe lile.
Ili la Berkane.
Ili Amerikani ile. Kwanza naonea huruma sana waendesha bodaboda ya Simba. Wakichukua hili, Mwenyezi Mungu naye yupo anatuonea huruma ndugu zetu, wasife wengi.
Nya. Mbona mlisema hivyo hivyo akifika nusu?
Chagamba, hawa jamaa ili kombe ndio imeishia hapa. Mimi labda tuje labda kuna watu kidogo wameguna sana kuhusu masuala ya kuzungumza kuhusu masuala Yanga na Simba kufika finali. Simba kubadilisha uwanja ndio watu umeona wengi sana kuja kwenye magazeti. Umeona? Lakini kabla hajabadilisha uwanja, Simba tokea jana ilikopo finali na Simba Yanga kabisa wanavyocheza kombe la nini la Azam nini. Yanga ilikopo inaiti kuliko ni Simba ilipocheza finali. Ila baada ya kubadilisha uwanja kutoka hapa kwa Mkapa kwenda Zanzibar, ndio leo watu wa Simba na watu wa Yanga wengi tukawa sana kwenye magazeti tunashangaa kwa nini kushuhudia kweli.
Mshuhudie kweli?
Ndio maana watu labda hawajanielewa mara ya kwanza. Lakini mara ya kwanza ilikuwepo Yanga, ilikuwepo inaiti sana inaenda kucheza wapi? Tanga kuliko finali ya nani ya Simba.
Wewe sasa unataka kutuchekesha.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana nimekuambia vipi? Simba kwenda kucheza nani uwanja nani Zanzibar. Sisi watu wa Yanga 99% tutakuwepo Zanzibar kuishangilia.
Mmefurahi. Asema kwanza mmefurahi.
Tumefurahi sana, tutaenda Zanzibar.
Huyo amesema hivyo.
Sisi kwa tumefurahi, sisi tumefurahi kwa sababu ni Tanzania. Ingeenda Kongo tungeiona Simba.
Asimgono kwa TV.
Tungeona kwa nini kwenye TV? Hata kuwepo hapo, hata kwa Mkapa tungeangalia kwenye TV.
Bwana mfunga bana.
Yes.
Mwenye shughuli yako kesho funga.
Ya, mwenye shughuli yangu natamba kwa sasa hivi nipo kwenye nchi yangu, nipo kifupi sasa hivi niko Morocco, sipo Tanzania.
Ndio.
Kwa sababu akili yangu, mwili wangu uko Tanzania, ila akili yangu asilimia kubwa iko Morocco. Ila nina imani asilimia kubwa kule mimi hata nikifungwa goli moja. Yaani mimi yani amna nifungwe mbili tu. Yaani mbili wachezaji wangu hata kama wamefanya makosa, lakini mbili tuachie wale goli mbili ziwepo zile. Lakini mimi nakwambia kwa Mkapa na kuchukua hii.
Goli tatu zipo.
Lakini mbona yaani wewe mbona ushaweka kama lazima ufungwe moja au mbili?
Yaani mimi kule mimi najua kule nitafungwa. Nitafungwa ila goli mbili. Yaani azizidi mbili. Ila mimi nakwambia goli tatu zipo. Yaani hiyo nisikilize mimi ninachokwambia Chagamba.
Hapa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa goli tatu zipo.
Maana wewe mechi yako bado iko kwa Mkapa.
Sasa mimi mechi yangu wapi Chagamba? Mechi yangu mimi kwa Mkapa.
Sio Zanzibar.
Wanaosema kwa Zanzibar waende wao. Siwapeleke timu yao Zanzibar kwa kuna shida. Wapeleke timu yenu, timu si mnayo.
Huyu kashafunga.
Chagamba, finali inamalizika kesho. Chagamba, finali inaisha kesho. Yaani matokeo yanayotokea kule, hiyo ndio biashara imekwisha.
Hawa huwa hawamalizi. Mimi naomba niishie hapa mpaka pale ambapo mchezo wa kesho utachezwa na wa kesho kutwa ucheze, afu tuje tujue nani kavuna, si ndio?
Yes.
Chagamba, na kuhitaji Juma baada ya kumalizika finali.
Wewe waga unakimbia Simba akishinda.
Chagamba, mimi nini nikimbie? Nikimbie kwa sababu ya juzi?
Ndio.
Yaani niache majukumu yangu ila kwa sababu ya Chagamba.
Hapo watu wanataka kujua wakimbiza ndezi ndo nani?
Wakimbiza ndezi, Chagamba, wakimbiza ndezi mmoja hapo nilikwambia kuna alimasi ipo ndani ya chini.
Wakimbiza ndezi ndio watu wa namna gani?
Wakimbiza ndezi wanakimbia kuto kueleweka.
Na ndio wako finali hao.
Chagamba, hayo sasa fluku, inaitwa nini fluku? Hiyo fluku.
Malizia.
Chagamba hiyo
Ndugu yangu huyo mkimbiza ndezi ambaye yuko kwa miezi 6 Simba, si ndio?
Wanayemtaka huyo Mpanzu.
Wanayemtaka miezi 6 wako toka kwa
Kwanza kweli mnamtaka? Ngoja, mara moja tu mnamtaka.
Chagamba. Chagamba, kwa nini tusimtake?
Basi.
Mchezaji kama yupo kwa mkopo. Chagamba, Kisinda alikuwa kwa alikuwa anasema Kisinda yupo kwa mkopo Yanga, unakumbuka kipindi kile? Maele yupo kwa mkopo Yanga, unakumbuka kipindi kile?
Ndio.
Kwa nini sasa tukiwaambia mchezaji yupo kwa mkopo kuna makosa?
Kwa yaani hiyo mnawaambia.
Ngoja basi. Wao walisema vipi? Walisema vipi? Kisinda alienda Berkane, Kisinda yupo kwa mkopo, si ndio wao waliosema watu wa Simba? Nani Maele yupo kwa mkopo, si ndio watu wa Simba? Sisi tukimsema yule yupo kwa mkopo kwani kuna matatizo?
Wanamtaka mkimbiza ndezi Elia Mpanzu.
wanamtaka mkimbiza ndezi aliyempata. Labda niwaambie kitu kimoja kwamba asilimia kubwa uongozi wa Simba Sports Club aisee, ukiongoza kwenye kamati ya usajili mtu mmoja anaitwa Cletus Magori, aisee hajawahi kufeli kwenye mikataba. Labda niwaambie ndugu zangu kwamba wanapoona kwamba kwenye mkataba kuna Cletus Magori, wala wasipate shida ambayo ya kuhangaika kwenye mikataba ya wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba wako very, very, very professional. Sawa, kwenye kuhusu mikataba. Huyu Elie Mpanzu, na kumbukumbu yangu mimi ilivyokuwa fupi, labda niseme kitu kama hicho kwamba kabla ya kwenda Genk, si ndio? Ubelgiji kwenda kufanya majaribio, kwamba uongozi wa Simba ulikuwa ushamuonyesha interest ambayo kumhitaji. Sawa, mchezaji tulishindwa kumpata kwa sababu tuliambiwa yule mchezaji ana mkataba na timu yake, si ndio hivyo? Kwamba tulivyo sasa maana mkataba sisi tulikuwa tunahisi kwamba miezi 6, Moi wenyewe alikuwa anasema ana mkataba naye muda mrefu. Kwamba pale sisi tukashindwa. Kwamba laiti sasa ingekuwa kama wajiulize, ingekuwa kama sisi tunamhitaji kwa mkopo, si tungemchukulia pale? Okay, nyinyi mnampa basi tunamuomba mchezaji hata kwa mkopo, lakini tumeshindwa kumchukua yule mchezaji, hatuhitaji kwa mkopo. Tunahitaji mchezaji awe wetu, mali yetu, kwa sababu tushajua sasa hii ni mali. Moja kwa moja yule mchezaji akasema bwana, mimi naenda majaribio. Akaenda Genk, kwenda kule kafeli. Kufeli hatua yake ya kurudi ni wapi? Simba Sports Club. Kama nawakumbusha kitu kimoja kwamba alishai kuhojiwa kaka yake. Alisema kabisa Simba wana interest naye na mchezaji wa nani? Elie Mpanzu. Na moja kwa moja mchezaji akitoka kule kifeli anaenda Simba Sports. Hivi kweli mchezaji mzuri kaenda Class Genk, kaenda kufanya maajabu kwenye majaribio yake. Nawaambia kitu kimoja, majaribio yake yule hajafeli kimpira uwanjani, kafeli kiumri. Nawaambia kitu kama sasa, mchezaji kama kaenda Genk kafanya majaribio safi, kafunga zaidi ya magoli 3 kwenye majaribio yake, anakuja Simba umpe miezi 6, kweli utakuwa na akili kiongozi? Mimi nakwambia kabisa kitu kimoja, endapo kama kweli Simba labda mchezaji yupo kwa miezi 6, uongozi wangu mtanisamee, nitawatoa akili kwenye hili.
Ila Elia Mpanzu mkimbiza ndezi. Mkimbiza ndezi.
Ni kweli mkimbiza ndezi.
Bana, mimi nimemaliza ndugu zangu kutoka hapa Mabibo hawa wawili. Matokeo ya mechi mbili ya kesho na kesho kutwa atakapotamatika, msinikimbie sasa wewe.
Chagamba naye uje bwana. Chagamba tatizo lako kwa hauji.
Wewe bwana. Huwa alinipigia simu usiku ajifanya anaumwa.
Sasa ndugu yangu mguu anakuambia ati mimi mguu umevimba.
Akavimba mguu gani hapo?
Mguu gani umevimba?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.